Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kilichotokea hakuna mtu alitamani kitokee, au sio? Haswa kwa wapenzi wa chakula chetu cha Shishi Food.
Wengi pia akiwemo Diamond Platnumz huwaga na kutumia katika kazi zako mbalimbali, uende ukapige kwenye tafrija za hapa na pale, labda pengine wako watesi ambao labda wanakuonea wivu lakini pia baada ya kusikia taarifa hizi mbaya, labda pengine walishangilia.
Events nyingi inaitwa bahati.
Okay, labda pengine walishangilia, unawaambiaje?
Hatuwezi kujua, lakini Mungu kama alipanga amepanga. Unajua bahati ya mtu ni bahati ya mtu, eh? Mimi sijui.
Kweli
I don't know.
Mani. So leo tutegemea ushindi wa kiwango gani, au umealikwa kwa ajili ya kutoa tuzo au kama mtu ambaye ni nominees?
Niko kwenye pande zote kwa sababu mimi ni msanii. Kwenye nchi yangu huwezi kuilalia mlango wazi guys, nadhani mnajua. So kama Mungu alinipangia mimi kuwa mtu wa hivyo, basi nitakuwa hivyo tu na tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Alafu naamini katika Shishi Food ijayo itakuwa more than better.
Okay, hapo hapo kwenye Shishi Food ijayo itakuwa more than better.
Yeah.
Itakuwa ni ya kiwango gani?
Tumwachie Mungu sasa, na nyinyi ndio mtakuwepo.
Location ni ile ile?
Tumwachie Mungu pia, yote tutajua.
Na kumalizia kwa mwaka huu, msemo gani ambao umekukaa sana kichwani?
Palipoungua mpini,
Palipoungua?
palipoungua mpini, shoka ikabaki.
Designer nani?
Isalia, isalia.
Jamani. Kama kiasi gani ilivyo kukadiria kwa haraka haraka? Sababu najua uko busy sana, vitu vidogo sana kwako hivi.
Kawaida tu, sio hela nyingi sana.
Okay.
Msije mkaniangusha.
Jamani, huwezi kuangushwa kwanza. Hongera sana Shilole kufika hapa muonekano huu inaashiria mambo mengi makubwa sana.
Oh my God, asante.
Labda unaweza kutuambia tu experience yako kwa mwaka huu mzima ulikuwaje? Tuanzie hapo.
Experience ya mwaka mzima.
Kwenye shughuli zako mbalimbali za kibiashara, lakini so far tunaona mambo yako mazuri yakiendelea kupeta. Tunaona the way hata mwaliko mkubwa wa siku ya tarehe 1 pale Kigoma kwa Baba Levo na mambo mengine makubwa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, uko sawa.
So far tumeona siku ya kesho una jambo kubwa sana pale, lakini tunaweza pale ofisini kwako.
Wapi? Mimi sijui.
Kweli?
I don't know.
Mani. So leo tutegemea ushindi wa kiwango gani, au umealikwa kwa ajili ya kutoa tuzo au kama mtu ambaye ni nominees?
Niko kwenye pande zote kwa sababu mimi ni msanii. Kwenye nchi yangu niko kama msanii na niko kama nominees. So anything can happen.
So wengi walikuzoea kwamba ni mtu wa kutoa kauli.
Wewe unauliza maswali peke yako, wengine hawaulizi.
Tunampa time.
Aha.
Okay. Wengi walizoea kwamba ni mtu wa kuwashaga moto kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi, yani kwamba labda ikitokea labda mtu labda amekudisi au nini, lakini kwa mwaka huu umeonekana mwenye hekima sana, yani sio mtu wa kujibu jibu sana. Labda kuna siri gani Shilole ambayo umeigundua hivi karibuni?
Amna, busara ni busara. Mtu mwenye busara anatakiwa kujibu kibusara. Hekima ndo kila kitu, au sio? Yes, tunakuwa. Yeah.
Sawa, Shishi, tunajua ni msanii mmoja hapo ambaye umepitia matatizo huu mwaka na tunajua kabisa sehemu yako ya biashara kwa upande wa Dar es Salaam wateja
One minute. Excuse me. Nilikuwa natoa maelekezo kazini.
Jamani, sema umependeza, lakini tuendelee.
ndio.
Asante.
Sawa, na tunajua sasa hivi Shilole ni mtu ambaye msanii mmoja hapo ambaye ulipitia matatizo na huenda mashabiki wako wanajiuliza Shishi ya Dar es Salaam lini itakuwa tayari, tutarudi tena kuendelea na shughuli zetu misosi na vitu kama hivyo. Tunajua hilo na tunatamani kupata labda angalau.
Tuseme inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kilichotokea hakuna mtu alitamani kitokee, au sio? Haswa kwa wapenzi wa chakula chetu cha Shishi Food. Lakini tunaendelea kupambana. Wanasema kuteleza sio kuanguka. Mimi ni mpambanaji na wote mnalijua hilo. Nimeanzia kuanzia kupika nyumbani kwa kutumia Shishi Food Delivery kama mnakumbuka. Nimeanzia nyumbani na baada ya hapo nikawa na sehemu nyingine ambayo tulikutana tukaketi pamoja kama kijiwe. Kwa hivyo siogopi hizi harakati, ni za kawaida na haya ni majaribu, mimi nimeyachukulia kama mtaji. So Mungu atatupatia tena na tutarudi tena sehemu nyingine nzuri zaidi, huenda katika matarajio ya Mwenyezi Mungu. Sisi sote bado vijana, tuna mambo mengi ya kufanya, au sio?
Mungu atatusaidia na tutarudi vizuri zaidi. Yes.
Pia labda kuna wengine wanaweza kadhani umeweka chuki kwa wale ambao.
Sina chuki yoyote kabisa, niwe mkweli mbele za Mungu. Sina chuki yoyote. Namshukuru kila mmoja aliyehusika na ambaye hakuhusika. Ila tujue tu kwamba Shishi Food ilikuwa na vijana wengi ambao walioajiriwa pale zaidi ya 300. So hujaniumiza mimi peke yangu. Yeah.
Watu walisema kwamba umechukia sana mpaka kuweka tafsiri kwamba watu wamepanga labda kukurudisha nyuma.
Lakini pia kuna
Hapana, sio kweli. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kuchukia. Nimechukia vipi sasa? Mimi zaidi wameniongezea hasira ya kupambana zaidi na kufanya vizuri zaidi na kuongeza ajira zaidi kwa vijana wa Tanzania, maana tuna shida ya ajira kwa vijana wetu. Yes.
Okay, Shilole, mimi naamini kwa unachokifanya ni bora sana kwa sababu mastaa wengi pia akiwemo Diamond Platnumz huwaga na kutumia katika kazi zako mbalimbali, uende ukapige kwenye tafrija za hapa na pale. Labda pengine wako watesi ambao labda wanakuonea wivu, lakini pia baada ya kusikia taarifa hizi mbaya, labda pengine walishangilia.
Events nyingi. Inaitwa bahati.
Okay, labda pengine walishangilia. Unawaambiaje?
Hatuwezi kujua, lakini Mungu kama alipanga amepanga. Unajua bahati ya mtu ni bahati ya mtu, eh? Huwezi kuilalia mlango wazi guys, nadhani mnajua. So kama Mungu alinipangia mimi kuwa mtu wa hivyo, basi nitakuwa wa hivyo tu na tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Alafu naamini katika Shishi Food ijayo itakuwa more than better.
Okay, hapo hapo kwenye Shishi Food ijayo itakuwa more than better.
Yeah.
Itakuwa ni ya kiwango gani?
Tumwachie Mungu sasa, na nyinyi ndio mtakuwepo.
Location ni ile ile?
Tumwachie Mungu pia, yote tutajua.
Na kumalizia, kwa mwaka huu msemo gani ambao umekukaa sana kichwani?
Palipoungua mpini,
Palipoungua?
palipoungua mpini, shoka ikabaki. Tutarudi pale pale.
Ah?
Tukikwambia
Thank you guys.
Kompi?
zigo 10 10 unaelewa nini? Zigo 10 10.
Mi tena najuaje?
Eh?
Nipe hela.
Hauna neno lolote kwa wahenga?
Wahenga lazima waheshimiwe. Wahenga hawajawahi kufeli no? Hata siku moja.
Kubwa.
Okay,
Sasa hivi ukiongelea Noma unaiongelea tamthilia namba 1 nchini. Yeah.
so tutegemee wingi wa mastaa kadhaa kuwaweka. Sasa unaona umeweka watu ambao ni upcoming na wanafanya vizuri.
Yeah.
Sijui kwa nini umeamua kufanya hivyo.
Tunampa nafasi kila mtu. Tunachanganya ambao tayari ni wazoefu na tunaweka wengine ambao bado hawana uzoefu katika game. Kwa lengo watu wote waweze kupata nafasi sawa katika jamii.
Okay, assignment ya Dotto Magari ilikuwa ni endelevu au ilikuwa ni kwa ufupi tu?
Doto ni mwanzo mwisho, yupo.
Eh? Imekuwaje leo sijamuona hapa?
Alikuwa na ratiba nyingine.
Okay.
Yeah.
Hivi so far mpaka sasa hivi ni wasanii wangapi ambao umewa maintain kambini kwa ajili ya kufanya project ya Noma?
Wasanii wote ambao tumeanza nao bado tupo nao.
Okay.
Yeah.
So 2026 inakwenda kuanza sasa, mkakati ukoje katika kuikuza Noma iwe the best kama tunavyojua sasa hivi inapokinukisha mtaani?
Yeah, kama Noma imewasumbua basi 2026 wataenda kusumbuka zaidi kwa sababu tuna vitu vingi sana, tuna vitu vikubwa sana, tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo hii tasnia tunaenda kuichangamsha na tunaenda kuigeuza chini juu.
Okay.
Yeah.
Sasa tutegemee makubwa zaidi, labda watu watakuwa wanapata zile assignment zingine kwenye YouTube na mitandao mingine.
Kabisa kabisa, kama nilivyosema 2026 kuna mambo mengi makubwa ambayo yanakuja. Yeah.
Sure.
Shukrani sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.